Fursa ni wewe kuamua kuacha kuwa dalali wa kawaida. Fursa ni wewe kuamua kuwa dalali anayespecify kurahisisha maisha ya huyu anayetafuta nyumba kwa ajili ya Airbnb, kwa sababu tunajua sasa hivi kuna demand kubwa ya kwenye biashara hiyo na watu wanahitaji nyumba, na nyumba ambazo zinahitajika upande huo ni nyumba za aina fulani. So unaweza ukawa yule mtu ambaye ana maarifa kuhusiana na hii biashara, ili hata ukiwa unaongea naye mnaongea lugha mnazoelewana, asije akawa anakuambia sasa mimi kama unapeleka kwenye nyumba mbaya, lakini wewe kiakili yako ya kawaida ya kukodisha nyumba za muda mrefu unaona mbona ni nyumba kali. Kwa sababu nakumbuka kuna dalali nilienda kwa natafuta pia 3 bedroom maeneo ya Mikocheni na Mbezi Beach, akaniambia ana nyumba kali kweli kweli, niende nikaione. Yaani kwa namna alivyokuwa ananisisitizia na namna alivyokuwa anaamini kwamba ile nyumba ni kali, ilibidi nitoke pale niende tukaangalie hiyo nyumba. Nafika pale kwa kweli I was disappointed. Nilikuwa very disappointed kwa sababu ukali ambao nilikuwa nautafuta mimi na ukali aliokuwa nao kichwani ni vitu viwili tofauti, na nikaja nikaelewa ndio hiyo mismatch ambayo inakuwepo kwenye akili za mteja na akili ya yule ambaye ni mfanyabiashara. So pale ambapo kutakuwa kuna match, yani unaelewa mteja wako anachokifikiria na anachokitaka, na wewe unajua kabisa lugha anayoitumia na biashara anayoitafuta na kitu anachokitafuta, na una uwezo wa kuzikutanisha pamoja, rafiki yangu, utapiga hela ya kutosha mwaka huu. Nisikilize kwa makini, utapiga hela ya kutosha mwaka huu.